The Kahawa Anti-Terrorism Court has released a Turkish refugee on a personal bond of 1 million shillings and one surety after spending 10 days in custody at the Anti-Terrorist Police Unit, ATPU. The suspect, Mustafa, was arrested on December 20th but was not formally charged with terrorism. Kahawa Magistrate Gideon Kiage set the bond until February 3rd, 2026, while the miscellaneous file remains open. Human rights organizations, including Amnesty International and the LSK, welcomed the ruling, emphasizing that detaining Mustafa beyond 10 days without evidence would have violated his rights under the UN Refugee Convention and Kenya's Refugees Act.
Na tunaomba sana serikali iweze kuhakikisha kwamba haikubali fitina kutoka nchi za nje, sababu hii ni kama ni vita iko baina yake na baadhi ya watu kule nje, alafu wanaleta fitina hapa Kenya. Tunaomba serikali ya Kenya isikubali fitina na kufanya uchunguzi hao wanaoleta hizi fitina ni akina nani, kwa sababu kulikuwa na Waturuki wengine ambao walichukuliwa hapa Kenya na wakapelekwa nchi yao. Nafikiri Kenya inafaa kuheshimu sheria za Umoja wa Mataifa, kwa kuwa tukiwa na wakimbizi Kenya waweze kuhifadhiwa hapa Kenya, na kama kuna chochote basi wahukumiwe hapa Kenya badala ya kumregesha mtu mahali kwamba amekimbia kwa sababu ya kutaka kumalizwa kule kwao.
We welcome the release of Mustafa Gungor on personal bond. Mr. Gungor is a legally registered refugee in Kenya, and the government of Kenya is well known, but he has spent the last 10 days in the custody of the Kenya Anti-Terrorism Police.
Today we came back to court and we talked to the different offices here, and we agreed that there is no charge and they'll need more time to investigate. And that is how Mr. Gungor has been released.